Mtazamaji, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aswa katika familia ya Uhuru Kenyatta, baada ya serikali kuweza kunyang'anya mama mzazi wake Uhuru Kenyatta walinzi, baada ya serikali kuweza kuagiza Uhuru Kenyatta kuweza kusalimisha bunduki zote ambazo familia yake inamiliki, wazee kutoka jamii ya Gikuyu, yani Kikuyu Elders, wameweza kujitokeza na kuweza kunyoshea kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto, kisha wakaweza kumuona ama wakaweza kumpea honyo kuhusiana na mateso ambayo anazidi kumpea mtoto wao ambaye bado wanasema ni king ama ni king wa Mlima Kenya. Karibu mtazamaji, ili tuweze kuangalia jinsi ambavyo hawa wazee wameweza kumhonya, maneno yepi ambayo wameweza kumwambia Bwana Ruto aweze kuyalenga na kuweza kuyafanya akiwa anaendelea na uongozi wake ambao hatujui iwapo ataweza kumaliza hii miaka 5 bila kuweza kutolewa uongozini, kwani ukiweza kuangalia unyama ambao unaendelea hapa nchini, hata rubaa za kimataifa wameweza kumkataza. Akikatazwa anaonya rubaa za kimataifa kwamba nyie vitu ambavyo mnaripoti hamjakuja hapa nchini muweze kuviona. Anyway, jina langu ni Mr. Goit. Tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu uweze kuturn on notification bell. Kisha mtazamaji, unaweza ukalike, yani uweze kulike video, ukipendezwa unaweza ukaishare. Pia mtazamaji, kipindi ambapo unaendelea kutupea maoni yako, ningekuomba uweze kutujuza maeneo ambayo upo. Kama upo kwenye taifa la +254, yani Kenya, unaweza ukatuambia mkoa wako, kaunti ambayo upo. Alafu kama upo nje ya Kenya, unaweza ukatuambia taifa ambalo upo. Mtazamaji, unaona tukiendelea kuconnect na kuweza kusemezana. Mtazamaji, siku za hivi karibuni siasa hapa nchini zimeweza kushika kasi baada ya uchaguzi mkuu kuweza kukamilika mwaka uliopita. Umeweza kuona baada ya Raila Odinga kuweza kuanzisha maandamano ya kuweza kuwatetea Wakenya kutokana na manyanyaso ambayo wanapata, Bwana William Samoei Ruto ameamua sasa kuelekeza bunduki zake kuelekea kwa kinara wa muungano wa Azimio pamoja na Uhuru Kenyatta. Bunduki zake ni za manyanyaso. Umeweza kuona mtazamaji, tumeweza kuona siku za hivi karibuni hata maafisa wakaweza kuelekea kwake Raila Odinga wakimtafuta lakini hawakumpata. Hivi karibuni tena tumeweza kuona maafisa wa polisi wakiondolewa nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Vilevile maafisa wa polisi kutoka kitengo cha DCI wakishambulia nyumbani mwake mtoto wa Uhuru Kenyatta ambaye anafahamika kama Jomo Kenyatta kutafuta bunduki. Umeweza kuona kitu ambacho hatujui familia hii ambayo ilikuwa mamlakani, kwani inaweza ikageuka majambazi, kwa sababu Uhuru ni rais mstaafu, anaelewa sheria za Kenya. Mtazamaji, kitu hicho kimeweza kukasirisha wazee kutoka Mlima Kenya na wameweza kujitokeza kabisa mnamo siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2023 na kuweza kulaani kitendo hicho, ambapo mwana wao ambaye bado wanamtambua kama rais kuendelea kuhangaishwa. Hapa ndipo nimeweza kukumbuka vile Uhuru aliweza kuambia kipindi cha kampeni kwamba mtakuja kujutia nikiondoka mamlakani. Vile vile sasa hivi wanajutia kwa sababu anazidi kunyanyaswa, anazidi kuteswa mpaka imefikia kitengo ambapo Uhuru Kenyatta anaambia serikali, kama mnataka ondoa maafisa wenu muwachukue wote, sitaki ulinzi wenu, kama mnataka muwatoe, muwatoe wote waende, ama kama mnataka njoo mnikamate mie, lakini sio watoto wangu wala wazazi wangu. Umeweza kuona mtazamaji? So wazee hao kutoka Mlima Kenya baada ya kuweza kujitokeza walikuwa na maneno makali zaidi ya kuweza kusema kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto. According to the sources, details have just emerged about what the Kikuyu elders asked President William Samoei Ruto to do Especially when targeting former President Uhuru Kenyatta. As per the latest updates reaching us this hour, Kikuyu elders led by Chairman Wachira Kiago have asked President William Samoei Ruto to respect former President Uhuru Kenyatta. Wazee hawa wameweza kumuomba aweze Bwana Ruto aweze kumuheshimu rais mstaafu, kwa sababu hao maafisa ambao wanamtumia mtazamaji waweze kumhangaisha nyumbani kwake. Hawa maafisa ambao Bwana Ruto anaagiza kwamba waweze kuondolewa mwa nyumbani pake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kumbuka hata yeye Uhuru Kenyatta siku moja alikuwa commander in chief, alikuwa anasimamia wanajeshi hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji? So bado anasalia kuwa rais. Umeweza kuona mtazamaji, bado Uhuru anasalia kama rais. Hivyo basi hata yeye anafaa kuenjoy maafisa wa polisi, anafaa kuenjoy kutoa angaishwa kupitia kwa utawala ambao umeweza kutoka kama ule wa Moi. Hatukuweza kuona kama Moi aliweza kuteswa baada ya kuweza kuondoka mamlakani naye Mwai Kibaki. Hatukuweza kuona Mwai Kibaki akiteswa na Uhuru mwenyewe. Lakini siasa hizi zimeweza kuanza wakati huu ambapo utawala wa kiimla umeweza kurejea hapa nchini. Mtazamaji, unajua haya yote yametokana na kitu ama kitendo ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukichukua cha kuweza kumsapoti Raila Amolo Odinga. Yaani kura moja peke yake ndio inazidi kuuma William Ruto. Anataka kuangamiza kabisa Uhuru Kenyatta kisiasa ili ifikapo mwaka 2027 ajione kwamba yeye ni bora. Na akiendelea hivi mtazamaji, iwapo atamaliza hii awamu ya uongozi bila ya kuweza kuondolewa mamlakani mwaka 2027 sioni kama atatoboa kuweza kuchukua kura, kwa sababu angalia manyanyaso ambayo anapewa Kenya. Angalia mtazamaji, gharama ya maisha jinsi ambavyo imeweza kupanda. Nani ataenda kumpigia kura alafu amrejeshe kwa sababu kuweza kurejesha zile ahadi za uongo? Wakenya watakuwa wanafanya maamuzi yao bora. Sijui kama bado unaendelea kuchukua kitabu chako, unaendelea kuandika ile kazi ambayo unaona rais ametekeleza, mbunge ametekeleza, seneta ametekeleza. Hilo ni chaguo lako ifikapo mwaka 2027 ili uweze kufanya nini? Uweze kufanya maamuzi yako bora. So ugomvi ulianzia pale ambapo Raila aliweza kuungwa naye Ruto, yani na Uhuru Kenyatta. Mbona Ruto ananikujia? So na unajua mtazamaji, kitu hichi ukiweza kuangalia mwaka 2002 Bwana Moi aliweza kumuunga Uhuru Kenyatta kuwa rais, lakini Uhuru Kenyatta akapoteza. Lakini hatukuona Mwai Kibaki akitesa Moi kwa sababu aliunga Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta yeye amechukua maamuzi yake mwaka 2022 kuweza kuunga Kenyatta, yani kuweza kuunga Raila, sasa hivi ndiye anateswa. Umeweza kuona? Umeweza kuona mtazamaji? He also asked the government to avoid taking revenge against the family of former President Uhuru Kenyatta. Umeona wazee hao wameweza kuuliza Bwana Ruto kuachana na masuala kabisa ya kuweza kumtesa Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake. Kulingana na chapisho ambalo liliweza kutolewa na kituo cha Nation Media. Kama unajua Nation Media Group ni kituo ambacho kinajumlisha NTV pamoja na Taifa Leo gazeti hapa nchini. Waliweza kusema kwamba meanwhile the Kikuyu Council of Elders has warned President Ruto and his allies against sustained attacks on Mr. Kenyatta, saying the former head of the state should be given peace in retirement. Umeweza kuona ani wazee kutoka upande wa Gikuyu ambao wameweza kunyoshea utawala wa Bwana Ruto pamoja na tutaweza kuita vibaraka ama nini? Anyway, wale marafiki zake ambao wanafanya kazi karibu naye kama Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, akina Mr. Moshere, huyu mwenye anaitwa Mr. Muchele huyu na nyama Rigathi Gachagua. Kwa sababu mimi natambua Martha Karua kama deputy president wa Kenya, mtazamaji. So wameweza kumuomba afanye nini? Aache mambo mengi waweze kumpea Bwana Uhuru Kenyatta respect yake. Umeweza kuona Mr. Kenyatta has held on very well against the onslaught and too many. He is just a victim of bad politics, but he He is human. He has friends who believe in him and he is a politician. The government should not make a bad situation get worse, Council of Chairman Wachira Kiago said. Hapa mtazamaji, penye anasema kwamba bad politics, nadhani kwamba ni ile decision ambayo aliweza kumake ya kuweza kumuunga Raila Odinga. Lakini hiyo situation isije kafanya Uhuru Kenyatta baada azidi kupitia mateso. Umeweza kuona eti kwa sababu aliweza kumuunga Raila Odinga. Sijui unanielewa mtazamaji. So wakaweza kumwambia kwamba Uhuru Kenyatta kama rais yeyote anapaswa kuweza kupata respect yake. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta naye ako na marafiki pamoja na familia ambayo inamwaminia kwamba bado yeye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kipindi ambapo anazidi kuhangaishwa, wale marafiki nao wanasikia vibaya. Kwa hivyo wameweza kumwomba Bwana Ruto na utawala wake kuconcentrate kufanya kazi, sio kuanza kulipisha kisasi. This just came in after Mr. Uhuru Kenyatta accused the government of raiding his son's home. He also asked the government to avoid touching his family and confirmed that he would protect them. Haya yote yanakuja baada ya Bwana Uhuru Kenyatta kuweza kukashifu utawala wa Bwana Ruto dhidi ya kutuma maafisa wa polisi kuelekea nyumbani kwake kuweza kumhangaisha. Nakumbuka mnamo Ijumaa wiki iliyopita, kipindi ambapo maandamano yaliweza kukamilika hapa nchini, maafisa kutoka kitengo cha DCI waliweza kutumwa nyumbani mwa mtoto wake mkubwa ambaye ni Jomo Kenyatta kuweza kutafuta bunduki. Unaingiaje kwa compound ya mtu na ilihali yani, na to make the matter worse, uko na gari ambayo iko na number plate ya Sudan. Unaingiaje kwa compound ya mtu na number plate ni ya Sudan? Si hata watu wanaweza ogopa, unaenda kutafuta silaha. Bwana Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alipofika kwenye tukio aliweza kukashifu kitendo hicho na kuweza kunyoshea kidole cha lawama utawala wa Bwana Ruto, kisha akaweza kuambia kwamba yeye kama rais bado, yeye kama mkubwa akona uhuru wa kuweza kutetea familia yake. Umeweza kuona. Kwa hivyo akaweza kuambia kwamba waweze kuachana na mambo ya kuweza kugusa familia yake. Umeweza kuona. Anyway, mtazamaji, hatutaki tuende mengi. Swali langu ambalo nakuuliza wewe, umeweza kuchukuliaje hili swala la wazee kutoka jamii ya Gikuyu kuweza kujitokeza kisha kuweza kumtetea Uhuru Kenyatta? Kuweza kumtetea Uhuru Kenyatta na kisha kuweza kumnyoshea kidole cha lawama Bwana Ruto, kumwambia kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yeye ni mtu ambaye anapaswa kuweza kupewa heshima. Hatujakataa, maybe ataweza kuwa aliweza kuhusika kwenye siasa ambazo si nzuri, lakini anapaswa kuweza kupewa heshima ya kwake. Umeweza kuona mtazamaji, maoni yako ni yepi kuhusiana na hilo tukio ambapo wazee wameweza kumtetea Uhuru Kenyatta? Kumbuka kwamba kutoka Mlima Kenya tuko na viongozi ambao wanampiga Uhuru Kenyatta vita, tukianzia na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine ambao wanampiga Uhuru Kenyatta vita. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutupea wazo lako jinsi ambavyo umeweza kupokea hii hoja ya wazee kutoka Mlima Kenya kuweza kujitokeza sasa na kuweza kumtetea Uhuru Kenyatta. Jina langu ni Mr. Igoit. Ukiendelea kupiga subscription, tafadhali usikose kubonyeza kengele kisha uweze kutuambia eneo lako. Jina langu ni Mr. Igoit, usicheze mbali tafadhali.